Lakini mpira umekuwa tofauti kidogo na tumeweza kupata draw 2-2, lakini alikuwa sio matarajio. Hata wanachama na wapenzi wetu wa Simba walikuwa wana matarajio makubwa kupitia mchezo huu kwamba tunaenda kuibuka na ushindi, lakini kipindi cha pili kuna baadhi ya mambo yaliendelea, mistake zilitokea, tukaweza kuruhusu magoli mawili. Naweza kusema ni part ya mchezo na tutajipanga kuweza kucheza hiyo michezo mingine ili kumalizia katika hii stage ya makundi.
Shomari, mara baada ya kupata kuongoza kipindi cha kwanza kwa goli 2-0, ulipoingia dressing room mliongea nini?
Kikubwa ilikuwa ni kukeep kile kitu ambacho tulichofanya kipindi cha kwanza, kuweza kupush na kuweza kupata goli la tatu ili kuweza ku close match. Kwa hiyo tulijitahidi kupush, lakini na imani kwamba wapinzani walikuja na mbinu tofauti na sisi tukajaribu kubadilisha mbinu kadhaa na kupata maelekezo ya mwalimu aliyotuambia ni kitu gani katika muda ule wa kipindi cha pili, lakini ndio hivyo ilitokea katika mistake za kimpira na tukaweza kuruhusu goli mbili.
Wewe ni mchezaji mwandamizi Simba Sports. Goli la kwanza namna ambalo lilipatikana, kama sikosei, ni Kante alipiga back pass ambayo ikawa nusu, mchezaji akainasa na kufunga goli na ikaonekana yuko down. Ulipata nafasi ya kuzungumza naye chochote wakati goli baada ya kufunga?
Kikubwa kwamba ilitokea issue kama hiyo, lakini ilikuwa tayari tunaongoza kwa goli mbili. Kwa hiyo ilikuwa ni kurudishana kwenye mchezo, ilikuwa ni kuweza kuona tunafanya kitu gani ili kuweza kuibuka na ushindi, lakini baadaye wakaweza kusawazisha na tukajaribu kupush, lakini matokeo ndio kama yalivyotokea.
Kwa miaka mingi Simba Sports imekuwa ikifanya vibaya katika mchuano wa CAF, basi inaishia robo, inaishia robo, inaishia robo, lakini safari hii inaishia makundi. Ni kitu gani nadhani kimekosekana msimu huu ambao misimu mingine ilikuwepo kiasi kwamba mlikuwa mnaenda hatua mbali zaidi?
Naweza kusema kwamba ni effort nyingi zimetumika kama tulivyokuwa tunafanya miaka ya nyuma, lakini kidogo imetokea bahati mbaya msimu huu kwamba tumepoteza michezo mingi, lakini sio mwisho wa kusema kwamba tunaishia hapa, japokuwa tunaendelea kujifunza ni kitu gani ambacho tumekosea katika msimu huu na katika mechi zilizopita. Basi next time iweze kuwa better zaidi.
Cha mwisho la kuonyesha kwa mashabiki wa Simba Sports ambao wamekuwa disappointed na matokeo haya.
Kwanza naweza kusema kwamba nawashukuru sana mashabiki wote na wanachama wote waliojitokeza kwa wingi katika mchezo wa leo. Matumaini yao yalikuwa makubwa katika mchezo wa leo na matumaini yao yalikuwa makubwa kwetu sisi kuweza kuhakikisha wanatupa support ya kuweza kupata ushindi katika mchezo wa leo, lakini matokeo yaliyotokea naweza kusema kwamba tunawaomba waendelee kusupport kwa sababu ni matokeo ya mpira, na katika michezo mingine ya ligi kuu na FA na michezo mingine yote waendelee kutupa support kwa sababu sisi tunahitaji support yao.
Asante.
Itishe kabisa.